Wa mgombea Stephen Lemomo na waliokuwa washabiki wa mgombea Pauline Laizer na waliokuwa washabiki wa mgombea Mkadam na Juma Feruz. Tume inawapongeza sana na inasema sasa sisi wote ni kitu kimoja. Mbunge aliyepatikana bila shaka atawatumikia wana Longido wote bila kubagua kwamba huyu akuwa wangu, huyu akuwa hakunisupport, huyu alimpigia kura mtu mwingine. Hiyo ndiyo siasa na hiyo ndiyo kazi ya siasa, na kwenye siasa hakuna maadui wa kudumu. Kwa hivyo na imani kubwa sana kwamba Dr. Kiruswa atafanya kazi kwa ajili ya wanalongido wote, au saa nyingine Mungu akibariki atafanya kazi kwa ajili ya Watanzania wote, na naamini vyama vingine na wagombea wote watampa support Dr. Kiruswa ili aweze kutekeleza mipango alionayo ya chama chake na yeye binafsi pamoja na halmashauri. Kwa hivyo na imani kubwa kwamba uchaguzi sasa umekwisha na baada ya uchaguzi kuna maisha. Sisi ni ndugu, sisi ni marafiki, sisi ni jamii moja. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ametusihi Watanzania kutunza amani, kulinda amani katika nchi hii nzima na kuhakikisha kwamba uchaguzi hautuvurugi, kwa sababu yako maisha baada ya uchaguzi. Chukue fursa hii sasa kuwashukuru timu nzima ya tume iliyofanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba taratibu, kanuni zinafuatwa. Kama mnavyo, tuwapigie makofi kidogo. Kama mnavyofahamu kwamba jiografia ya wilaya yetu ni kubwa na ina changamoto, lakini Tume ya Uchaguzi Jimbo la Longido na mimi nikiwa msimamizi, tukisaidiana na vyombo mbalimbali ikiwemo OCD na ofisi zingine na Watanzania wote, tumehakikisha kwamba usalama unatamalaki na vifaa vinafika kwenye vituo vya kupigia kura kwa wakati. Pigieni makofi kidogo jamani. Na tumehakikisha kwamba tunavileta vifaa usiku na mchana kuhakikisha kwamba tutafanya kazi na vinafika kwenye eneo la kujumlishia. Kwa sisi kama tume tunawashukuru sana. Kwa hiyo niwatambulishe baadhi ya watu ambao tumesaidiana kazi. Tukianza na Mlemba, yeye ni aro jimbo kwenye nafasi ya uhasibu na kazi zingine. Anafuata aro jimbo Nata Molel, pigeni makofi, yeye ni aro jimbo msaidizi wangu. Anafuata Steven, yeye ni aro jimbo, pigeni makofi, naye ni msaidizi wangu kuhakikisha kwamba kazi inakwenda. Afisa uchaguzi Eric, simama na wewe mpigieni makofi. Amefanya kazi kubwa sana ya coordinate mambo yatokee. Lakini tunaye mtaalamu wa IT, mtaalamu wa mitambo Zena. Huyu amefanya kazi usiku na mchana kuwezesha kwamba fax, haya matokeo sasa tunaenda kuyatuma kwa fax kwenda tume, lakini tumeshaingiza kwenye mfumo wa tume na tunapeleka hard copy tume. Kwa yeye anahakikisha kwamba masuala ya IT yote yanafanya kazi, na tunaingiza matokeo kwenye mfumo na tunatuma kwenye fax ili matangazo ama matokeo kwa ngazi ya kitaifa yaweze kutangazwa mapema iwezekanavyo. Hii ndio timu, lakini wako timu aromarokata ambao wamefanya kazi kubwa nao kwenye kata na wasimamizi ambao kama wapo wapunge mikono popote pale walipo. Marokata, wasimamizi wa vituo, wasimamizi wasaidizi, makarani waongozaji pamoja na maaskari tuliokuwa nao kwenye vituo. Mimi binafsi niwashukuru sana waandishi wa habari ambao wamekuja Longido mara mbili, zaidi ya mara mbili, leo ni mara kama ya tatu.
Tumepata fursa ya kuwa na vipindi live kwenye TV, TBC, Star TV na vyombo vingine, ITV na kadhalika. Kwa kweli wanafanya kazi kubwa sana, na bloggers kama Michuzi na wengine kuhakikisha kwamba taarifa za Longido zinafika. Kwa hiyo nitumie fursa hii sasa kusema kwamba sisi kama tume, kwa maana ya kutoa matokeo, tutakuwa tuna la ziada, bali wafanyakazi wa tume wote kwa maana ya maaro kata, maaro jimbo, wasimamizi wa vituo, wasimamizi wasaidizi wote waliopo, tutaendelea kubaki wakati tunawaruhusu wagombea sasa wakasherekee wale walioshinda, lakini naamini kwamba sisi ni ndugu moja, tutaendelea kushirikiana bila kubaguana, kwa sababu hiyo ndio desturi na mila zetu wa Tanzania. Hatubaguani na hatutengani kwa sababu ya siasa, kabila wala dini. Kwa mimi niwashukuru sana, Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Nampongeza Dr. Kiruswa, nampongeza Paulina, nampongeza Mkadam, nampongeza Juma Feruz kwa kushiriki katika kinyang'anyiro hiki na wao kukubali kwamba Dr. Kiruswa ndiye mshindi. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.